Na mtazamaji, basi kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana kutazama taarifa ambazo tumeweza kuandalia jioni ya leo. Kwa taarifa zaidi tuungane basi kwenye KTN News. Endelea kuwa nasi. Na mtazamaji, tuendelee na taarifa nyingine ikiwa ndo unajiunga nasi kwenye KTN News. Watu wanne zaidi wamepoteza maisha yao kufuatia mkurupuko wa ugonjwa wa kipindupindu katika kaunti za Kisumu na Machakos, huku mikahawa na hoteli kadhaa pia ikifungwa katika sehemu hizo. Wawili watatu walifariki huko Kisumu walikuwa wafungwa katika gereza la Kodiaga, huku wengine zaidi ya 20 wakilazwa hospitalini. Mwanahabari Cecilia Wakesho anaarifu zaidi.
Kwenye kituo cha matibabu cha gereza la Kodiaga, wafungwa hawa wanasubiri kupokea matibabu dhidi ya ugonjwa wa kipindupindu. Tayari wafungwa wawili wamepoteza maisha yao, kingine kikiwa cha mtu aliyekuwa akiishi kwenye mpaka wa gereza hili.
They just suspected that the others might be also infected, and they started giving drugs. By yesterday, we had another 33 inmates taken to hospital also with the same symptoms of diarrhea.
Kituo hiki sasa kimetengwa kama hatari kwa usalama, hii ikiwa mojawapo ya njia za kudhibiti ugonjwa huo dhidi ya kusambaa sio tu kwa wafungwa wengine bali hata wafanyakazi. Kisa cha kwanza kiliripotiwa wiki jana.
You can see we have demarked the area so that this becomes a cholera treatment zone, so that we don't spread the infections.
The rest of the prison was actually given medication, including Kisumu Medium Prison.
Katika kaunti ya Machakos, Wizara ya Afya ya Umma ikilazimika kufunga hoteli 17 baada ya visa vya mlipuko wa ugonjwa huo kuripotiwa katika hospitali ya Bishop Kioko.
Yeah, kuna mtu mmoja alipelekwa akiwa na cholera.
Okay.
Yeah. But you know the place is very filthy. Eh? If you go to Kisumu Ndogo at the river.
Haya yanajiri siku moja tu baada ya Waziri wa Afya Daktari Cleopa Mailu kutangaza kwamba visa vya mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu vimepungua kutoka 60 kwa siku hadi 35. Cecilia Wakesho, KTN Leo.